Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita unbeaten, wakiweza kuchukua makombe matatu mfululizo. Hilo ni jambo ambalo waliweza kulifanya msimu uliopita. Pia unafahamu kwamba Young African wameweza kufanya usajili mkubwa sana msimu huu, wakiweza kutumia mamilioni ya fedha kuweza kuleta usajili mzito, watu kama kina Aziz Ki, Bigilimana, ukiweza kuona kama watu kina Brad Morrison, Lazarus Kambole na wengine kibao ambao wameweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa Agosti 31 uliweza kushuhudia Young African saa 5 dakika 59 wanakuambia kwamba walienda kusimamisha dunia kwa mara nyingine baada ya kuweza kumrejesha kwa mara nyingine. Nazungumzia winga hatari tishio mwenye kasi, hapa nazungumzia si mwingine bali ni TK Master Tuisila Kisinda. Ukiweza kushuhudia usajili huu ambao uliweza kufanyika, watu wakaweza kushangaa Tuisila ameweza kurejea baada ya kuweza kutoka Morocco kwa mara nyingine tena. Sasa kubwa zaidi ambalo limeweza kuijiri asubuhi ya leo ni baada ya taarifa kuweza kuonekana kwamba TFF, Tanzania Football Federation Cup limeweza kuwazuia Young African kumtumia mchezaji huyo kwa kile kigezo ambacho kinadaiwa kwamba Yanga wamekiuka kanuni ya taratibu za usajili ambazo zinapaswa kuweza kufanyika kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa kwa kile ambacho kimetokea, wachambuzi wengi wa soka wamekuja juu, kila mmoja na mtazamo wake. Kuna wapo ambao wanaamini kwamba Young African wameweza kuonewa na kuna wapo ambao wanaamini kwamba Young African wameweza kufanya makosa. Sasa mmoja kati ya wachambuzi kidogo ambao wamekuwa na ukakasi mwingi sana hususan anapokuja kwenye swala la Young African si mwingine bali ni Jemedari Saidi Kazumari au Mwamba. Huyu yeye ameweza kutoa mtazamo wake juu ya kile ambacho kinachoendelea sasa hivi Young African wao na swala lao la Tuisila Kisinda. Anasema kwamba Yanga wao wana makosa kwa sababu usajili ulipoweza kufanyika walipeleka majina ya wachezaji 12 ambao wanatakiwa kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Yaani nazungumzia wachezaji wa nje. Unafahamu kwamba TFF iliweza kuruhusu wachezaji 12. Sasa ongezeko la Tuisila Kisinda linafikia jumla ya idadi ya wachezaji 13 na tayari walikuwa washapeleka majina yale 12 likiwemo jina la Lazarus Kambole kumpeleka kule kwenye system, na system ikaweza kuwapa ruhusa na wakapewa leseni ya kuwatumia wachezaji 12. Lilipokuja swala la Tuisila Kisinda, Yanga wenyewe walichokitaka waliamua kwamba waweze kumtoa Lazarus Kambole kwenye system ya TFF na kuweza kumweka Tuisila Kisinda, jambo ambalo TFF wao wanasema kwamba muda ulikuwa tayari umeshaweza kupita, kwa hiyo wasingeweza kufanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo kile ambacho kinadaiwa kwamba TFF wanafanya uonezi kwa klabu ya Young African sio kweli kama vile ambavyo yeye ameweza kuainisha. Anasema kwamba Yanga wenyewe ndio wana makosa na makosa haya waliyapaswa kuweza kuyaangalia mapema. Kama walijua kwamba wanamhitaji Tuisila Kisinda wangeweza kukaa kabla na kuweza kuangalia majina yapi 12 ambayo yanapaswa kuweza kuingia kwenye list ya TFF kama wachezaji ambao wanatumika kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, na sio kwamba wanafanya vile afu mwisho wa siku wanasema kwamba wanakuja kudai kwamba wanaonea. Kwa hiyo Jemedari Kazumali ameweza kuwavua kuwakataa Young African na kusema kwamba viongozi wa klabu ya Young African wako makini juu ya kile ambacho wanachokifanya, kwamba walipaswa kuweza kuzingatia hili mapema. Kwa hiyo Tuisila Kisinda unaambiwa huenda pia kwenye klabu bingwa barani Afrika ambako Yanga anashiriki tarehe 10 atakuwa yuko uwanjani zile dhidi ya Zalan FC, pia unaambiwa anaweza akakosekana kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba TFF lazima iweze kuidhinisha kwamba huyu mchezaji ni wa klabu fulani. Kwa hiyo Tuisila Kisinda ni kama vile ameweza kuyaoga kwa wakati huu. Tusubiri kuweza kusikia nini ambacho kinakwenda kujiri, ila endelea kukaa na sisi kwa taarifa.